Karibu kwenye lesson ya namna kuwa kiongozi bora, either unaongoza kampuni, shule au uwe ni kiongozi wa sehemu fulani. Kwa hiyo naenda kukupa lessons 9 ambazo zitakusaidia kuongoza watu. So leo naenda kukupa lesson ya kwanza. Kuna hii kitu inaitwa praise first and give honest appreciation. Yani inamaanisha toa kwanza pongezi na mpe yani pongezi mtu kwanza kabla ya kumkosoa. Okay? Kwa mfano umekuta mtu amefanya kosa, badala ya wewe kwenda kumkosoa direct kwamba kwa nini umefanya hivi, kwa nini umefanya hivi, hebu angalia kwanza mambo ambayo amefanya ni mazuri, sawa? Angalia vitu ambavyo amefanya vizuri, mpe kwanza pongezi kwenye hivyo vitu, then ndo uje kuongelea hivyo vitu ambavyo hajavifanya sawa. Hiyo itamsaidia kwanza kujirekebisha kwa furaha kabisa na bila kukuchukia wewe. Inaondoa ile chuki kati ya wewe kiongozi na huyu ambao unamuongoza. So hiyo ni lesson ya kwanza kwa leo. Nitazidi kukupa lesson nyingine, hakikisha una follow, like na kushare. Ziko 9. So ya pili itakuja next day.